Mfalme! Mfalme! Hapo! Mfalme! Kuna nini? Kuna nini?
Subiri hapo.
Mdudu! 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 Mdudu!
Askari, mwambieni mjumbe ujumbe wake tutasikiliza kesho. Na hisi kuchanganyikiwa.
Sawa mfalme.
Hii si damu.
Ndiyo, hii ni damu. Wewe tunaelekea wapi?
Hebu tufuatilieni kwa makini. Huenda ni mtu anahitaji usaidizi. Au wewe ni mnyama?
Kweli tufuatilieni, tutajua tamati yake.
Mbuga.
Naam Simba.
Mbona leo hatujakuta mnyama yote na nahisi msitu wote tumeuzunguka?
Sinajua pia huku kuna mitego yetu. Twende tukaangalie, huenda tumeshika mnyama. Angalau tufanye kitoweo.
Na ni kweli unachokiongea. Twende tukaangalie.
Samahani mjumbe. Mfalme amedai kwa sasa anahisi taka na dukuduku moyoni. Kwa hiyo ujumbe atapokea kesho.
Samahani, hii ni dharura na ni hatari. Tafadhali naomba mnisikilize.
Bila shaka unazijua sheria vizuri. Kama siku yako ya kuzaliwa, kauli ya mfalme ni amri.
Lakini
Nenda!
Mbona hizi damu zimeishia hapa?
Pengine ni mwindaji aliwaswara hapa kambibia hapa.
Hata na iwe hivyo tayari. Hebu tufungeni kuni zetu twende, tusije tukaambiwa tumechelewa nyumbani.
Ila na shauku
Na nini?
Mbuga. Unasikia kama ni mgurumo wa nini?
Labda ni wewe.
Acha mzaa bwana. Wewe ni mgurumo wa mtu kweli?
Hujanielewa. Namaanisha Simba, yani jina lako.
Na mbona kimya ghafla tena?
Kitakachozaliwa tutakiona. Twende tukaangalie mitego yetu.
Twende. Mbuga.
Naam Simba.
Kwani leo kuna nini? Maana tujakamata mnyama yote.
Twende tukaangalie ule pale mbele.
Nini?
Mfalme kweli?
Yaani huwezi amini.
Kwa nini?
Kumetokea mbili mbili tu kwa mfalme.
Mbili mbili ndio nini?
Nimeshikana langu pale, mara nikasikia kelele kwa binti. Wakaenda huko kabla sijasema kitu chochote.
Ungesubiri alisikia hili kwanza, manake ni hatari sana.
Hey, nyinyi mnaelekea wapi huko?
Kutafuta kuni, kwani una jipya?
Kwenye huo msitu kuna mahali msifike, tafadhalini, hairuhusiwi.
Usituwekee mipaka, sisi kote twaingia.
Haya, ingieni na kitakachowakuta. Hey.
Yaani toka nianze kutega, sijawahi ona hivi. Hii ni samaki kushikwa kwenye nchi kavu? Hapana. Haya ni maajabu sana.
Haya ni mazingaombwe. Hadi moyo wangu unaenda mbio kama kiyoyozi.
Hili sitaliacha hili. Lazima nikamwambie mama, maana ni maajabu.
Huu ni uzito wa nanga. Tuondoke.
Niliwarai, ila matukio ni kuwa walinifukuza kama umbwa.
Wajua kama hawa wasichana wameingia kwenye huu msitu, hatari itarudi tena hapa kijijini.
Kweli, ila ningefanyaje zaidi ya hapo? Tayari ameshamwagika.
Tambiko la mganga ametoa masharti kwa ajili ya msitu huu juu ya yule kiumbe msumbufu mwenye nguvu za ajabu.
Ila mimi niko na wazo.
Wazo gani mjumbe?
Ila mjue yule ni ujumbe wa ufalme wetu.
Kweli?
Ndiyo.
Mbona kutuambia kitambo wakati ujua ukweli?
Si tuliona ni mjinga tu wa kawaida.
Shida yenu nyinyi wawili viherehere mno.
Koma wewe. Kwanza urafiki wetu unaweza katikia hapa hapa. Maana nakuona unataka kutupanda vichwa wewe. Mshenzi wewe.
Hayawani wewe.
Yaani leo bila bilashi. Hata siamini kabisa. Afadhali mngelisha mbuzi tusingeshiba tu hapa kwa msitu.
Sikia wewe mbuzi, nitakufuma mshale sasa hivi nikufanye kitoweo. Pumbavu.
Hapana, achana naye. Si unajua amefia yule. Takaokoko bure. Kama kweli vile, mbona anashangilia?
Kweli, ila ningefanyaje zaidi ya hapo? Tayari ameshamwagika.
Tambiko la mganga ametoa masharti kwa ajili ya msitu huu juu ya yule kiumbe msumbufu mwenye nguvu za ajabu.
Ila mimi niko na wazo.
Wazo gani mjumbe?
Tumjulishe mtaalamu kuhusu hili, huenda akatusaidia.
Atatusaidia kweli?
Ya, anaweza kusaidia. Hebu tuende hata saa hii. Isije akamwagika.
Nahisi ashamwagika, ila twende.
Samahani basi marafiki zangu, nisameheni, nahisi nimewakosea.
Umechokoza nyuki, acha akuume sasa.
Mimi amenichosha tayari. Ila sawa, twala vingi. Alafu wewe, chunga hilo domo lako wewe.
Sawa basi, msije mkanitenga.
Alafu tukifika nyumbani, nirudishie ngano zangu, nimekumbuka hujazirudisha.
Sawa basi.
Ilo kumbe omba omba. Alafu tuambia sisi viherehere, hujui ni tusi.
Ya kushinda mama.
Nzuri, za kwako?
Salama.
Mbona leo hujawahi kwenda kuwinda ukarudi nyumbani kitupu? Mbona leo maajabu?
Ule msitu tulioingia leo hatukuona hata sungura moja, ila la zaidi kumekuwa na mauzauza, yaani maajabu sana mama.
Maajabu gani mwanangu?
Yaani toka nianze kutega sijawahi ona hivi. Hii ni samaki kushikwa kwenye nchi kavu? Hapana, haya ni maajabu sana.
Haya ni mazingaombwe. Hali moyo wangu nenda mbio kama kiyoyozi.
Hili sitaliacha hili, lazima nikamwambie mama, maana ni maajabu. Hivyo ndio ilivyokuwa mama.
Mmeingia wapi mwanangu?
Mfanya nini nyinyi? Ola! Ola! Saini mkali sana.
Sasa tutafanyaje mganga? Manake ndo tunakutegemea. Umfunge kama mwanzo.
Tayari meshakosea masharti. Na ametoka kwa ile mizimu. Yuko kijijini kwetu.
Mimi nilijaribu kuwazuia ila hawakusikia.
Mshachelewa sana. Tayari uko kijijini kwetu. Tena ni mkali sana.
Ila mganga, tunakuamini, mkamate tena.
Sawa.
Kule Mrime.
Mrime?
Ndiyo, kwani kuna tatizo mama?
Hapana. Mmekosea, mmekosea tena sana.
Kwa nini mama?
Ule msitu ni wa laana. Kuna kiumbe cha hatari sana kilishikwa na kaenda kashindikwa tena kwa masharti.
Masharti? Masharti gani mama hayo?
Ehe. Hebu nieleze ulichotaka kuniambia jana.
Kiukweli ilihitajika jana ungenisikiliza hili mfalme wangu, maana tayari tumeshachelewa.
Wasemaje mjumbe? Tushachelewa kivipi?
Ule msitu kuna wasichana waliingia jana.
Nini? Na ni kina nani hao?
Mmoja ni mtoto wa Bwana Sula.
Bwana Sula?
Roda! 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 Roda, amka! Roda, amka!
Baada ya mganga kumaliza tambiko, alidai hakuna mtu yote kuingia katika ule msitu.
Basi mama, tutafanyaje? Maana hata nimechanganyikiwa kabisa.
Usijali, njoo nikuoneshe kitu muhimu ili hiyo hali isikudhuru. Njoo.
Kuna nini?
Leta mkono wa kulia.
Hapana. Ni nini hivyo mama?
Hii ni kinga. Nataka nikufunge kwa mkono ili huyo mwenye uzimu ndani yake asiweze kukufikia.
Kweli mama?
Ndiyo.
Na vipi kuhusu mbuga?
Na wahitaji hao wasichana sasa hivi.
Hata tukawaleta mfalme, tayari tumeleta visirani.
Hapana, na wahitaji sana, maana hao ndio chanzo cha matatizo tuliyakataa zamani.
Mfalme, tunawaleta sasa hivi.
Sawa sawa.
Hii kinga ni yako tu, na kama hujui jina Simba ni kwa maana hii.
Mama, kwani kuna nini? Maana sielewi zaidi ya hapo, niko kwenye giza.
Na hata ukitaka kuelewa na bado hutaelewa. Tosheka na kidogo nilichokuambia.
Na vipi kuhusu wewe mama?
Mimi nasubiri kifo, maana huwa ajaye ni mkali mno.
Hapana, sitakubali mama yangu ufariki kwa kosa langu mimi.
Hey, nyie mabinti, mfalme anawahitaji. Na yule mwingine uko wapi?
Kelele wewe! Hawa wanatosha. Huyo mwingine tutamrudia.
Sawa sawa.
Tafadhalini msiwadhuru hao watoto wangu.
Twende. Una bahati sana kwa heshima Bwana Sula, la sivyo.
Je, umeshtuka?
Ndiyo mama.
Mimi nimeshakula chumvi nyingi, siwezi kaa kizembe hivi.
Una maana gani mama?
Ukiona nyani kazeeka, jua amepitia dharubu kali sana.
Labda nikupe siri kidogo mwanangu.
Siri gani tena? Wewe kazana.
Sogeni huku.
Visurazi nyinyi. Yuko wapi huyo mwingine?
Amen.
Kelele wewe. Mfalme, wewe pia tutamkamata.
Mfalme, naomba kuongea faragha.
Hapana. Ongea kila kitu hapa. Hakuna siri tena. Maana hao mazumbukuku washayakanyaga.
Hapana! Inatosha!
Wewe tulia bwana.
Wewe nitulie vipi?
Tulia nini sasa?
Nisikilize.
Sasa nisikilize nini?
Wewe vipi?
Unataka kuongea nini?
Mimi nataka kukueleza kitu fresh, wewe unaleta mapigo.
Wewe msumbue wewe.
Msumbue.
Excuse me, class.
Excuse me.
Can you keep quiet?
Wa, ongea sana.
Good evening. How are you? Yesterday, we discussed about human changing. Is it?
Yes, sir.
Anyway, hapa kuna foto zenye zinazoonyesha jinsi walivyo na mazingira yao. So kila mtu ataangalia jinsi walivyo na mjue huku ndiko kulivyo.
Wow. So pia sisi tulikuwa tunavaa kama hivi mwalimu.
Hivi jinsi mnavyoona,
Oh, nice. Hizi basi walikuwa wanavaa vizuri eh?
jinsi walivyo ndivyo tunavyoenda.
Oh.
Sasa tunasoma, tutafika mpaka huku.
Watu wa zamani walikuwa wanavaa hivi.
Hivi ndivyo walikuwa wanavaa.
Jamani.
Basi muda nao kabla mtu anataka kuja aone.
Sasa mbona wamevaa hivi?
Wamevaa hivi kwa sababu hawa ni watu wa zamani.
Oh, alafu wanaonekana kana kwamba yani bado ni vijana, alafu wanavaa hivi.
Hebu angalia.
Wow. So wonderful. But sir, I see these guys have ability at this stage. It shows that they know how to make us as their shelters.
Yes.
You see?
Yes.
Yeah.
Oi. Huyu jamaa anajikuta Pop Smoke kweli, kizungu kingi na hamna lolote.
Hey, Bikin, hebu tumsikilize mwalimu.
Huyo pia wewe, kizungu chenyewe umegesi hicho. Usiniangalie mimi, angalia kule. Wewe mshamba nini? Usiangalie. Unajifanya wazungu na hamna lolote. Utakufa hivyo hivyo na kuabudu wazungu nyinyi. Acha sisi tubaki na lugha yetu ya Kiswahili. Wewe mshamba kweli wewe. Niangalie hivi. Alafu wewe si mwanangu, mimi lazima huwa nikuchane kila wakati, lazima nikuchane.
Je, unajua miti nasikia na ina uwezo wa kufanya unachosema?
Kivipi mama?
Buga. Una nini?
Nimekutana kiumbe wa ajabu sana.
Kiumbe gani hicho?
Mfalme, unakumbuka wakati tukifanya tambiko la kushindika ule kiumbe?
Askari, wafungieni hao. Hey, tembeni.
Twende.
Samira, naomba yawe ya faragha.
Twende. Ingieni.
Tembea.
Keti hapo, keti hapo. Keti vizuri.
Hapana. Je, ni mtoboe jipu?
Mfalme, naomba tuongee sisi watatu pekee.
Askari, ondoka.
Heshima kwako mfalme.
Unajua ilitugharimu kumtoa kafara Bwana Sula ndio tukafaulu.
Hey, Karim, concentrate.
Sementi na konkreti, kwani hapa mjengoni? Chao.
Mkarimu, njoo hapa mbele napiga magoti.
Acha hizo leo kimeumana.
Ah, takupa na shida kweli. Piga magoti. Piga magoti, piga magoti na piga.
Eh, ndo napiga mpicha.
Hivi ndo napiga magoti.
Ah,
Piga magoti mpaka masomo ya. Yes guys. Hivyo basi, tunaomba mjiandae maana kesho tunazuru hicho kijiji na safari itatugharimu masiku.
Wow, amazing. Kumbe tutaenjoy.
Ila tunakwenda mjue kuna sheria zake.
Sheria gani mwalimu hizo?
Anatisha sana kama jinamizi.
Oh, nimejua.
Mama, ni nini?
Ni kile kiumbe mlichokwenda kukifungulia, na kile kiumbe ni hatari sana, kikiua mtu ndio kinazidi kuongeza.
Mama, nisingekuwa na kinga, nadhani ingeitoa roho yangu. Mama, sasa tufanyeje?
Tulia tena, mjue kumeharibika.
Zabibu! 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 Mbona usikize maneno ya siri wewe?
Baba, lakini mbona mnifiche vitu vyote vinavyoendelea katika himaya hii wakati mimi ndo mrithi?
Ni kweli anachoongea binti yako.
Huyu bado ni mdogo. Ukifika wakati wake atajua siri zote za ufalme wangu.
Mfalme, hapana. Binti yako ameshavunja ungo, sio mtoto tena.
Sasa imefika wakati mnanipangia kurasa.
Tena mjue kule ni kijijini, hatujulikani. Na lingine pia, hao wanasheria maana chini ya mfalme.
Kwa hiyo wanaongozwa na mfalme?
Ndio wanaongoza. Tena wana silaha za kizamani. Hata tukiwaona itabidi tunyenyekee.
But sir, some of us we are in religion. Vipi, hawatatudhuru?
Sisi tunaenda kimasomo, hatuna ugomvi nao.
Twashukuru, maana tuendajua mengi.
Msijali, ondoeni hofu.
Pengine pia mjue kuna mizimu.
Lakini ukitaka kuwa kabisa mti uchimbe mizizi.
Uko sahihi, ila mtu wenyewe haujulikani shina lake, utakata kule mzizi.
Mama, tufanyeje? Maana nahisi kama ndoto mbaya. Natamani nizinduke usingizini.
Sio ndoto tu, tupambane. Nahisi anakuja.
Nani?
Tufanyeje mama?
Tulieni, tulieni, tuli. Mimi si mdogo, nitawasaidia.
Unafanya nini mama?
Ingieni haraka hapa.
Hapana, hapa tunarekebishana, na akatae marekebisho hawi mzuri kesho.
Nahisi Samira yuko sahihi, mwache Zabibu asikize.
Sawa.
Tumefurahi sana kwa kutusikiliza mfalme wako.
Samira, huu ni wakati wa kutumia uwezo wako kutusaidia.
Inamaanisha wanaabudu miungu
haswa.
Lakini
Mioga hiyo. Mzimu sio vitu vya kutisha, mbona kawaida tu. Naambia mwalimu ndo maana anakushoka.
Shut up. Uko kwenye punishment ujue. Kwa hiyo kesho ni mjipange, ndio siku ya trip. Umesikia?
Ah, twende zetu.
Ziba. Ziba. Ziba.
Mama, kiukweli nimeshtuka mama.
Hii ndio njia pekee ya kujiziba ili huu mnyama asitudhuru.
Mama, itabidi tuongeze akiba ya ulinzi.
Huu ni ujanja wangu tu, sina wadhifa wa kuongeza mtu nguvu, bali ni kujikinga tu.
Na sasa hawa ameelekea wapi?
Anatafuta damu ili aongeze nguvu zake maradufu.
Mfalme anakuja hapa, ila siuoni mfumo wake halisi.
Hapa kwangu?
Ndiyo, muda si mrefu atawasili, ila sijui ni kwa mfumo gani.
Hii ni ishara kuwa tayari amepata damu, ndio ana uwezo wa kuficha uhalisia.
Ila atakapofika kuna mtu atafika na kutupambania.
Nani?
Mganga.
Mganga?
Tushikane mikono, tufunge macho.
Mama,
Fuateni ninachowaambia.
Simba, usihofu. Mama hawezi tuzuru, anatukinga.
Msishtuke.
Mama, mbona umetuleta huku?
Msishtuke. Mnaujua huu mti?
Ndio.
Ndio.
Mnajua kinyoka mdimu?
Ndio mama. Tunajua.
Ni usiku mzima umepita, sijafunga hata jicho. Ila mbona hajatokea?
Mfalme, niliongea nilichoona na sijawahi kosea utabiri wangu hata siku moja.
Hebu angalia tena.
Shida ni kuwa sahii anaficha uhalisia wake, ila tujihadhari.
Mfalme wangu, naona sasa mambo yameharibika.
Wewe ni nani?
Mnaujua huu mti?
Ndiyo.
Mnajua kinyoka mdimu?
Ndiyo mama, tunajua.
Ukitafuna huu mti, pindi ukigusa nyasi mbichi unapotea.
Kivipi mama? Mimi hata sijaelewa.
Pia mimi bado sijaelewa mama.
Yaani unapata uwezo wa kunyoka mdimu, yaani unafichika.
Mama, kwani wewe ni mtaalamu?
Nina uwezo kidogo tu nilionyeshwa na baba yako, na akadai nikibidi nitumie huu ujuzi, ila
Roda,
Unataka nini?
Sinasikia mfalme ananihitaji, nimejileta mwenyewe.
Tumkamate basi.
Tumpeleke kizimbani.
Hapana!
Sipaswi kuonesha mtu yoyote mbali na hii familia.
Mama, yaani wewe ni msiri, unatuonyesha vitu ambavyo hatukudhania.
Tunashukuru mama kwa ujuzi wa kiasili.
Pia niwafumbulie kitu ambacho hamkijui.
Kitu gani hicho mama?
Nyinyi sio watu wa kawaida.
Kivipi mama? Mbona tuna damu na nyama?
Sio kama mnavyojua, maana uwezo mko nao mkubwa mno.
Uwezo gani mama?
Hapana!
Kwa sasa hii hamtakiwi kuingiza mgeni yeyote hapo ndani.
Ila mfalme, huyu pia ni mtuhumiwa.
Ni kweli mfalme wangu, yuko sahihi.
Mimi ndo mwenye kuunda hizo amri na nimeivunja hiyo amri.
Sawa mfalme, heshima kwako.
Samira, hebu mkague huyo.
Hilo nitawaeleza tukiwa nyumbani. Kwa sasa turudini.
Haya mama, tuambie ni uwezo gani tunao sasa?
Simba na mbuga, haya majina yanamaanisha mmoja makazi yake ni mwingine.
Oh. Kweli mama amefafanua.
Ukoo wenu ni wa ulinzi, mnaweza pambana na chochote.
Mama, mbona sijaelewa?
Mababu zenu walikuwa ni walinzi wakuu wa mfalme, ila wakasingiziwa.
Kivipi mama?
Walisingiziwa kuwa walimnajisi malikia,